It's another one. It's another one. It's another one.
Na, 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 na. Ajichokokodo akinikodolea umkonyezo mwenzake.
Kuiona wakati hamsini senti, lakini leo nimeamua kuja kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo leo nimekuja kutembelea maeneo ambayo yalikuwa ni ya chifu wa Kisukuma maarufu kwa jina la Mwanamalundi, ambaye alikuwa kambi yake ilikuwa hapa akipambana na wakoloni. Hii sehemu unayoiona ni sehemu ya unyayo wake ambapo alikanyaga unyayo akauacha. Hapa juu unavyoona ni jiwe alikanyaga likapasuka lenyewe, akionyesha kwamba wazungu yeye na yeye pia ana vitu anavyoviamini. Lakini pia ukiangalia katika kupambana pale aliweza kuchomeka mikuki yake ile kwa kuisimika, sio ile imepigiliwa kwa chuma, ile amesimika, akiwaonyesha wazungu kwamba na yeye kuna vitu anavyoviamini ambavyo vinaweza vikampa nguvu. Kwa hiyo hapa leo tumekuja kutembea kuondoa stress kwenye kambi ambayo alikuwa akiitumia Mwanamalundi kupambana na wazungu. Karibuni sana Watanzania, ni sehemu ambayo unaweza ukaondoa mawazo yako na nini. Kwa hiyo niwakaribishi kwenye jiji la Mwanza ambalo linaendelea kufanya utalii wa ndani. Karibuni sana. Bonyeza kwenye nyekundu na rekodi. Huu ni utalii wa ndani. Tunawakaribisha Watanzania wanaweza kuja kutalii utalii wa ndani ndani ya Ziwa Victoria.
Ndio. Ndani ya ziwa Victoria. Yeah.
Niko kwenye
Unaona pia mikuki ndo hiyo hapo. Hiyo mikuki ndo aloisimika Mwanamalundi, chifu wa Kisukuma. Tulimsoma pia kwenye kitabu cha historia. Yeah. Unyayo wake ndo huo hapa aliukanyaga. Ndo huo hapo unyayo wake huo. Unaona mpaka pakachanika. Unaona?
Ngoja sasa,
Ukapiga picha.
njoo ukae hapa hivi. Nataka nikufanyie kipindi mimi.